Leo kwa namna ya pekee Radio Mwangaza wanataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wapo kati ya redio nyingi hapa Tanzania ambao wanaweza kusambaza taarifa ya aina tofauti tofauti, na sisi tukiwa tunajaribu kuinjilisha kwa njia ya redio yetu. Sasa Yesu akataka nisamee kama nitamlinganisha kidogo na Radio Mwangaza. Radio Mwangaza ilichukua muda mrefu sana kabla ya kuzaliwa. Mtoto wa kwanza alikuwa nao Padri Mario kwenye mwaka 1973 alipohamishwa huko Itigi kuanzisha parokia. Basi kwa kuwa alijiona yuko peke yake na parokia ilikuwa kubwa sana, basi aliamua kwamba aweze kuwa na redio ili yeye akiwa pale akiongea, basi aweze kuwapa taarifa huko makatekista waliopo huko vijijini, aweze kuhubiri na kadhalika, kwa sababu upekee wa sauti ni sauti haina mipaka, haina mipaka. Sawa, inawezekana tunaweza kusema kwamba sauti yangu inafika mpaka hapa na mbele yake kidogo, lakini sasa ukiwa unapiga kengele inasambaa, hakuna mpaka utakaosema hapa ni Dodoma, huku inaanza Mpwapwa, inaenda tu. Na redio ukiwa na uwezo unaweza kuvuka mipaka yote, unaweza hata nchi, hakuna mpaka unaoweza kuwekwa kwa sauti. Na ndio hilo jambo basi likawa ndoto ya Padri Mario, lakini baadaye ikawa ndoto kwa ajili ya shirika. Kila mara tukifikiria kuweza kuanzisha hiyo redio, lakini basi kwa sababu kama kusubiri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ilichukua karne na karne, hata kwa kusubiri kuanzishwa kwa Radio Tanzania basi haikuchukua karne, ilichukua miaka kadhaa mpaka ikafika mwaka wa 2000 tulipoamua kishirika kufungua hapa makao makuu ya shirika, basi na radio sasa tukaamua kujenga. Hasa tulipojenga hiyo redio, ilikuwa sasa tuingie hewani, lini tutaanza? Sasa Padri Richard alifanya mipango yote ya kuweza, lakini kila mara kulikuwa na shida moja, kuna hiki na kile na kile, mpaka tarehe 24 mkesha wa Krismasi wa mwaka 72, 2002, akasema basi twende hewani leo. Sasa nikamwambia Richard, tutaendaje hewani? Hatuna program, hatuna nini. Akasema hamna shida, si mzee wa makarai mimi, ngoja mimi nitaenda hewani, nitaanza kurusha nini nyimbo mbalimbali, nitakapokuwa na wazia kitu naitoa basi. Nikamwambia sasa, asema wewe si naenda kusoma misa kwa watoto pale, naenda kusoma misa, mimi naingia hewani. Na basi kweli akaingia hewani usiku ule wa tarehe 24 mwaka 2002, na ndiyo Radio Mwangaza ikazaliwa. Baadaye bila shaka tulianza polepole kuweza kuweka mambo zaidi ya kuwa mtu mmoja na kadhalika. Basi sasa nataka kusema kwamba ninapo Yesu atanisamehe, Yesu nisamehe. Ninapowaza hilo na nilipokuwa naandaa kwenye misa ya usiku mahubiri ya kusema, lakini sikuyasema, nimesema mahubiri tofauti, lakini ilibaki kichwani mwangu kwamba angalieni, Bikira Maria alipoona kwamba anakaribia kujifungua, akamwambia bila shaka Yosefu, Yosefu we, sasa tunaenda wapi? Mbona hapa naweza kujifungua saa yoyote ile? Huko tunakokwenda sisi tuna jamaa, tuna marafiki, tuna nani? Akasema sisi ukoo Daudi, lazima tuende huku, imetoka amri, basi tuende. Hasa bila shaka Bikira Maria kama kila mama mwenye busara akafanyaje? Akaandaa vile vile nguo kidogo kidogo tu ya kuweza kusafiri nayo, vitambaa vichache ambapo Yesu labda kama atazaliwa siku hiyo aweze kumfunika. Basi na alipofika pale pamoja na shida mbalimbali, ya kuweza kupata mahali pa kuweza kujifungua, basi alipopata pale katika zizi la zizi la ng'ombe, basi yeye alipozaliwa Yesu alipozaliwa, basi akamfungia na vile vitambaa vichache ambavyo alikuwa amefikiria kwa busara aweze kwenda navyo ili Yesu akizaliwa angalau awe na vitambaa vichache. Sidhani kama kule kwenye zizi kulikuwa na duka la kwenda kununua nepi au kwenda nini. Yeye ndivyo alifikiria mwenyewe tu kwamba basi niende na chochote kile ambacho kama bahati nzuri mtoto atazaliwa au bahati mbaya kwa sababu hatupo nini nyumbani, basi angalau niweze kumfunika. Basi akamfunika. Na ndiyo sababu wachungaji wanasema utakapokwenda pale utakuta mtoto amelala, amefungwa katika nguo zake na amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Yesu anapozaliwa baada ya kutunzwa na Bikira Maria kidogo, anawekwa mahali ambapo ng'ombe walikuwa wanakula. Na hii ukiangalia kiimani unajua kwamba Yesu ni chakula. Huu ndio mwili wangu, hii ndio damu yangu itakayotolewa kwa ajili ya wokovu wa watu. Yesu ni chakula. Yesu sio pale majani ya ng'ombe. Yesu amewekwa sawa, kwa sababu utasema wewe hapakuwepo na kitanda kingine, lakini ukiangalia kiimani amewekwa pale ambapo yeye ni chakula. Amewekwa mahali ambapo watu wanaenda kula, na ndiyo hii hapa altare, ndiyo hii hapa, hii altare ambapo Yesu kila siku anazaliwa, anazaliwa ili sisi tule mwili na damu yake. Sasa nasema utamuomba nisamee nikiwa naoanisha jambo hilo na Radio Mwangaza. Radio Mwangaza, mtoto Yesu basi amezaliwa usiku ule, sawa. Kilikuwa kitu kidogo ambapo nilikuwa namwambia Richard, subiri mpaka tuwe na watu tuandae program. Sasa tutaendaye hewani hivyo sasa bila hata kuwa na mpangilio. Sasa kesho nani ataongea? Sasa mzee Makarai yupo tu, nitapiga tu usiku mchana, piga redio hapa nitakapokuwa nimeishiwa mawazo, piga muziki, nyimbo za Noeli ziko chungu mbovu ya kila aina hapo, tapiga tu, baadaye tutafanya mipangilio. Hata kwa hiyo sasa unaona sisi tunajua ya kwamba kama Yesu alizaliwa na Radio alizaliwa kwa ajili ya kulisha watu, kuinjilisha, iwe asema kufurahisha ni nini huko lisema katika maombi yao, yale yote ni kulisha watu. Sasa ukitaka kulisha watu, kwanza kama Bikira Maria alivyoji kuweza kuandaa hata vile vitu vichache alivyokuwa navyo ili Yesu anapozaliwa angalau aweze na vitambaa kidogo. Wewe unaporudi programu yako Mwana Mwangaza, lazima kujiandaa. Unaenda pale unajishtukiza. Sawa, Makarai alikuwa anafanya hivyo mwanzo, lakini baadaye tulikuwa na program na tunaendelea kuwa na program, na sisi lazima tufanye hivyo. Kama unataka kweli sasa kama Yesu kugeuka kuwa chakula cha watu, unalisha watu wengi sana, hujui hata unakofikia kona ngapi inaenda hiyo radio. Unajua inaenda mpaka Iringa, sio inaenda mpaka wapi. Basi mnalisha watu, lakini ukienda kupiga porojo pale bila kujiandaa, ulishi watu. Sawa, unaweza kuwa umepoteza au umetumia muda wako wa kipindi, lakini sasa kama hujajiandaa, hujalisha watu, iwe unawafurahisha, iwe unainjilisha, iwe unafanya chochote kile, kama hujajiandaa hujaweza kuwalisha watu. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka kukumbuka katika siku hii ya leo ni juhuda Kubwa sana iliyofanyika katika kila mwaka ya kuweza kuboresha Radio Mwangaza. Tujiulize, tumeboresha katika mitambo? Mpaka leo tunaenda live na watu wanaweza kutuona mpaka Ulaya. Je, kitu ambacho tunarusha kinaendana na mipaka hiyo tunayoifikia? Mtu anayekusikia Ulaya, mtu anayekusikia hapa Tanzania, mahali popote ambapo atafungua Radio Maria katika mitandao, analishwa. Tujiulize, kwa sababu tunaweza kusonga mbele na baadaye tuwe na vyombo vya kisasa, lakini baadaye chakula tunachokitoa ni chakula maskini, mpaka watu wanakuwa kwa shakoo. Wasiwe kwa shakoo kiroho, wawe watu ambao wanalishwa, wanangoja vipindi vyetu. Wengine wanangoja vipindi. Saa fulani atakuwa mtu fulani anaongea juu ya kitu fulani, wanakisubiri. Ujiulize, watu wanasubiri vipindi vyako, wanasubiri vipindi vyako. Hapa ni ya maana sana. Kadiri utakavyoboresha redio ni kitu kizuri, lakini uboreshe na wale ambao wanakuwa chakula, wanakula kinachopelekwa hewani katika saa zote. Kwa hiyo siku hii ya leo ni siku ya furaha. Tumshukuru Richard, tuwashukuru wale wote ambao katika miaka mbalimbali wameingia katika mitandao ya kuweza kufanya kujitahidi kuboresha na kadhalika. Tunawashukuru wote na tunashukuru wasikilizaji. Unajua, kwa miaka mingi redio ilikuwa inabebwa na wasikilizaji. Unajua, nakumbuka kulikuwa na kadi Unasoma kadi fulani fulani, walikuwa wanafanya na mashindano na nini. Kwa miaka mingi sana Radio Mwangaza iliendelezwa na wasikilizaji. Sijui siku hizi kama wasikilizaji wa kawaida bado wapo na wapo wengi, wewe ninyi mtajua. Labda tunatafuta wale nyangumi kubwa kubwa tu, Vodacom sijui nani aweze kutupatie nini hela nyingi sana kuweza, lakini wao nao wameshaanzisha radio zao, pole pole watakuacha, utabaki huna kitu. Lakini basi tujue kwamba wasikilizaji wetu kadiri tutakavyowafanya watupende, wapende redio, ndipo redio itakaposonga mbele. Lakini kama redio yetu itafanana na redio zingine zote zenye porojo na zenye muziki tu, basi ndio inaishia porojo na muziki. Basi hapa hulishi tena watu, unawadanganya, unawalewesha, na ukiwalewesha huwezi kuwafundisha. Mimi ninachokitakia katika siku hii ya leo, kama kweli tutakuwa watu ambao tunawapenda redio, wasikilizaji na kwa namna ya pekee watangazaji, ukipenda redio yako ujiandae. Kipindi kinachotoka ujue ni kipindi kinacholisha, na kama akilishi hakifai kitu. Utapata mshahara wako mwisho wa mwezi, wewe utajua mimi angalau nimepata ajira. Lakini ugeuze mtazamo wa ajira kuwa mtazamo wa utume. Ninyi ni mitume, ninyi mnahubiri, ninyi mnapaswa kutangaza habari njema, ninyi mnapaswa kuwalisha wasikilizaji, na iwe hivyo. Na Mungu awajalie kuweza kila siku kuona kwamba redio yenu inapendwa na watu, inapendwa kwa sababu ya kile mnachokitoa. Watu wanapokwenda hotelini wanaenda kila mara kuchukua chakula wanachokipenda. Wasikilizaji wawe hivyo, wanakuja Radio Mwangaza kwa sababu wanapata chakula wanachokitaka, wanachokipenda, na iwe hivyo. Na kama namna hiyo, ujumbe huo usiishie hapo hapo, uzidi kusonga mbele. Ni utume ambapo sisi hatutaweza kwenda kuufanya. Sauti yetu inaishia hapa karibu, sauti ya Radio Mwangaza inaenda mpaka mbali, mpaka inavuka hata taifa letu Afrika, tunafika mpaka Ulaya. Ndugu zangu, tuna nini audience wanasema nini nini kubwa sana. Umati wa watu unatusikiliza. Usiache watu wache, kwa sababu hawalishwi.
Ukienda katika hoteli fulani, ukienda katika mahali fulani, hata kwa mama mtilie, kama unapata chakula kibaya, kesho hurudii pale, unaenda mahali pengine. Watu wasiamue redio nyingine kwa sababu chakula unachokipata kwetu sio kizuri. Tuendelee kujibidisha. Mungu awabariki, azidi kuwapa moyo na nguvu, na kweli aweze hata kutusaidia kupata misaada yote ile inayohitajika ili tuweze kuendelea, sio miaka 22, zaidi ya 22, tuweze kufika mpaka 25 na miaka 50 ya Radio Mwangaza kama sauti yetu, sauti ya utume tunaofanya sisi kwa ajili ya jamii wanaotuzunguka. Tumsifu Yesu Kristo.